Mwana CASFETA ni anga, mwana CASFETA ni mafuta, mwana CASFETA wewe unaelea juu, mwana CASFETA thamani yako ni juu. Don't mix, useme okay, let me be like them. That is the grave mistake wana CASFETA wengi wanafanya after colleges. Hiyo mnafanya kosa kubwa sana hiyo wana CASFETA. Mnataka tufanane nao, let me be like them, tufanane na dunia kidogo. Ile yote heshima, jina mpya, maisha ya utukufu, baraka zote utaziona, utazisikia. Yesu ana upendeleo. Yesu hajawahi kupendelea mtu. Anaandika kwenye kitabu cha Matendo 10:35, 34, 35, hakika Mungu ana Petro anasema baada ya Kornelio mpagani yule kujazwa nguvu za Mungu, hakika Mungu ana upendeleo kwenye taifa lolote, akionekana mcha Mungu, Mungu anamtokea. Nawaambia wana CASFETA mnaomaliza na mnaobakia, Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Usijichanganye. Jaribuni kuwa really before God, before Jesus our Master. Jaribuni kuwa real. Msijichanganye, msijichanganye, msije wa mjini sana. Kuna siku mtavaa suti kama pastor hapa, alafu nataka uifanye hivi. Msije wa mjini sana. Kazi ya sasa it's a bit complicated. Tuna kazi ya upepo, wanakuangalia, wanakufuata. He is the right candidate. Unatokea kwenye interview unasema, oh, thank you very much. We'll give you a call. Walishakufuatilia. Yaani sasa hizi interview nishaihusika kwenye panel chache. Unaangalia okay, Gregory tafutie huyu jamaa kwenye Facebook ana comment nini? Yuko Insta, okay, ana comment nini? Kule uchafu amekuja ana GPA nzuri. Oh my God, he's such a wonderful dada. She's such a beautiful girl. He's such a handsome. He's brilliant. Lakini uchafu ana mwingi sana amejichafua. Oh my God, and anaweza is fluently, lakini I'm sorry. Oh. Anyway, sorry, hatukupigi simu, sorry. Nini mapepo mmekamata anga na watibua. Hata utibue utatibua na baba yako, mtakufa. Msijichanganye watakatifu. This is my last word. Msijichanganye. Msijichanganye. Mfananieni Kristo. Mfananieni Kristo. Hata mkifika kule point hiyo nazama deeper. Mkifika kule msiete usomi kwa makanisa yenu. Mkubali kujishughulisha na manyonge kama hivyo mzee. Sisi tunapiga deki chooni pa. Pastor hapa zambia acha mambo hayo. Pastor wewe, Yesu anashuka. Si wewe degree yako moja, degree moja. Sisi tuna degree tatu na kuendelea, tusemeje? Degree moja tu. My God. So Sunday school, Sunday school. Acha uzungu wewe. Utaondoka. Mtunze Yesu. Mtunzeni Yesu. Ndoa zinawangoja, makampuni yanawangoja, watumishi wanawangoja. Mama yangu, Yesu anataka unyenyekevu. Mjifunze kushuka, muiache dunia na mambo yake. Yesu, Yesu, Yesu. Siku nyingine tutakutana hapa, like maybe after 5 years after tutakutana, itakuwa ni issue nyingine. Hata tutakutana kinyonge namna hii, sio hapa tena. God forbid, sio hapa. Juu huko kwenye hoteli kubwa hapo, kila mtu ana kuku wake mwenyewe anatumbuka.